Bismillah rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biidhnillahi taala tutakaa katika sala yetu ya Eid al-Fitr. Kama kawaida yetu tunakumbushana namna ya kusali. Sala yetu itakuwa na takbira 15. Tutapiga takbira tano baada ya takbiratul ihram, kisha tutakamilisha raka ya kwanza kama kawaida, na katika raka ya pili baada ya kusoma Fatiha na sura, kabla ya kurukuu tutapiga takbira tano, kisha tutarukuu, na tukirudi kutoka kwenye kurukuu kabla ya kusujudu tutapiga takbira tatu, kisha tutakamilisha sala yetu inshallah. Istaqimu wa'tadilu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة، وأكواب موضوعة، ونمارق مصفوفة، وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر إلا من تولى وكفر، فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله. الله أكبر. الله. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر كبيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله.
وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الحمد لله الذي أكرمنا بالإسلام وتفضل علينا بإتمام الصيام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الداعي إلى دار السلام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله خير من قام وصام، أرسله الله تعالى بالرسالة الغراء الحنيفية السمحاء، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، enyi waja wa Allah, sifa zote njema ni zake Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba na akaturuzuku na akatuletea mwezi wa kheri, mwezi wa Ramadhan, pamoja na kutuandalia malipo mema kwa wale ambao watakuwa wameifunga ibtighaa mardatillah. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lis-saimi farhatan, farhatun inda fitrih wa farhatun inda liqa'i rabbih. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfungaji ana furaha mbili, furaha wakati wa kufutari, wa kufungua, na furaha wakati wa kukutana na Mola wake kwa ajili ya malipo. Na leo ndugu Waislamu, walillahi alhamd, tumekusanyika hapa kusherehekea kumaliza kwetu somo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azitakabali saumu zetu, atakabali ibada zetu, atakabali maghfira, atakabali toba kutoka kwetu. Hii leo ni zawadi ya kwanza ambayo tumeipata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika zile furaha mbili ambazo ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni furaha ya kufutari na kumaliza mwezi wa Ramadhani. Furaha ya pili ya waja Allah ni kukutana na Mola wetu hali ya kuwa ameturidhia katika funga zetu na kutupa malipo yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amesema katika hadithi al-Qudsi, kullu amali ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih, amali zote za mwanadamu ni zake isipokuwa ni saumu. Hakika saumu ni yangu mimi pekee na mimi ndiye ambaye ninailipa. Enyi waja Allah, tunatakiwa sote tuwe na matarajio mazuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba ametukubalia saumu zetu na kutupa malipo tunayostahili, ili mja kujua kwamba kweli Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia malipo na kweli anastahili malipo hayo, basi na aiangalie nafsi yake baada ya kumaliza mwezi huu wa Ramadhani. Je, atasimama katika mafunzo ambayo ameyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, au atayawacha mafunzo hayo na kurudi nyuma kuitafuta njia iliyokuwa njia siyo iliyonyooka? Enyi waja Allah, juu ya kila mmoja wetu hapa kujiuliza swala au maswala aiulize nafsi yake, kwa sababu kila Muislamu au kila mtu ni mjuzi zaidi wa nafsi yake kuliko mtu mwingine. Swala kubwa la kujiuliza, enyi waja Allah, nini tumejifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tumezoea kila mwaka kuwa tunafunga. Je, tunafunga kwa sababu ni ada au tunafunga kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, au tunafunga ili kupata lengo kuu la funga ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea katika aya, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini, hakika imefaradhishwa juu yenu saumu kama waliofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kila mmoja wetu sasa ajiulize nafsi yake, je, amepata mafunzo hayo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Je, nafsi yake ameiweza kuicontrol na kuweza kuiendesha, kuizuia ili simpeleke katika matamanio yake ya kukiuka amri za Allah subhanahu wa ta'ala? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar kabira walhamdulillahi hamdan kathira. Enyi waja Allah, hakika ya funga ya Ramadhan Na mafunzo mengi ndani yake, lakini funzo kubwa ambalo tumejifunza na tumeligundua na kila mwaka tunagundua ni kuwa kweli tunaweza. Naam, nastati. Hivi kila mmoja ajiulize nafsi yake, aliwezaje kuacha chakula chake kizuri na kinywaji chake kizuri wakati wote wa somo? Kila mmoja ajiulize aliwezaje kuacha kila aina ya maasi, ikiwemo kusengenya, kusema uongo, kudhulumu, kuzini, kuvuta sigara, kulewa na mingine. Je, aliyafanya haya kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa aliweza kuizuia nafsi yake kipindi chote hicho cha kufunga, ikiwa aliweza mtu huyu kuzuia nafsi yake na matendo machafu muda wa mwezi mzima kwa matakwa yake binafsi na kuamini ndani ya moyo wake kwamba huu ni wajibu wake. Je, tunaweza au hatuwezi? Jawabu ni kuwa tunaweza. Lakini kwa nini tunarudi kila mwaka baada ya Ramadhani tunarudi katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Napaswa tujiulize Waislamu, ni kitu gani kinaturejesha nyuma kuiacha njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal insana lirabbihi lakanud, hakika ya mwanadamu kwa ajili ya Mola wake ni mzito sana wa kutekeleza, ni mvivu sana wa kutekeleza, anaiendekeza nafsi yake na kuacha maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametuumba katika maumbile ambayo tunaweza kutekeleza amri zake zote na tunaweza kuacha makatazo yake yote, na akatuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuzelea nafsi zetu na kuzipa mazoezi katika kutekeleza mambo hayo. Kwa nini turudi nyuma, turudi katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hili ni swala kila mmoja kati yetu anapaswa kuiuliza nafsi yake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar kabira walhamdulillahi hamdan kathira. Enyi waja Allah, lengo kubwa la kufaradhishiwa Ramadhani sio tu kwa chakula na kunywa, bali ni kuitakasa nafsi na kuifanya nafsi imche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwi ndani ya mwezi mmoja tu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tusimame katika kumwabudu yeye na kumcha yeye wakati wote wa maisha yetu. Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mpaka ikufikie yaqini, nayo ni mauti. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrishwa pamoja na wanaomfuata, fastaqim kama umirta, na baki katika njia sahihi kama ulivyoamrishwa. Enyi waja Allah, tusizikubalie nafsi zetu kuturudisha nyuma baada ya kuwa mwezi mzima tumeziweza kuzitengeneza kuipeleka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi waja Allah, katika masuala ambayo tunapaswa kujiuliza katika siku yetu ya leo, madha baada Ramadhan, ni kitu gani baada ya mwezi wa Ramadhani? Je, turudi tulipotokea katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, tuyawache mafunzo ambayo tumeyapata ndani ya mwezi wa Ramadhani ya kuitengeneza nafsi yetu? Kalla wa alfu kalla, sivyo hivyo wala haitakuwa ndivyo. Enyi waja Allah, katika lengo la kufaradhishwa somo ni takwa, ni kupata uchamungu. Na uchamungu, enyi waja Allah, sio kusali tu na kufunga na kujulikana kwamba unasali sala tano, bali uchamungu ni kuuviza moyo wako na kutekeleza kila aina ya amri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ametutolea taarifu ya takwa kwa ufupi kwa kusema at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil was-istidadu li-yawm ar-rahil. Ucha Mungu hasa ni kule kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha namna gani tunamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuambia ittaqullaha haythuma kunta, ittaqillaha haythuma kunta, mche Allah pahala popote ulipo, sehemu yoyote ulipo, wakati wowote ulipo. Kwa hiyo takwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haiwi ndani ya Ramadhani tu, bali inakuwa katika mwezi wa Ramadhani na umri wote wa mwanadamu. Jambo la pili ambalo pia linatupeleka katika takwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alqanaatu bilqalil, kukinai kwa Kichache ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku. Na endapo mja atakinai yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku katika riziki zake kwa imani thabiti ambayo anaamini mja huyu kwamba riziki zote ni katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haitegemewi kwamba mja huyu atafanya choyo, husda, fitna, uongo, kudhulumu na mengine kwa ajili ya wenzake au dhidi ya wenzake. Akikinai kwa kichache ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala humbarikia mja huyu. Pia katika takwa amesema Ali karramallahu wajha, al-amalu bitanzil, kufanyia kazi kile kitabu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia, nacho ni Qur'an al-Karim, kitabu ambacho kinabeba maelezo yote ambayo yanamfaa mwanadamu katika maisha yake. Kuna amri na makatazo, kuna maelekezo ya kuokoa nafsi na kuna maelekezo ya kuitengeneza nafsi. Endapo mja ataifanyia kazi, atakifanyia kazi kitabu hicho, basi bila shaka atasimama katika njia iliyonyoka. Na mwisho kabisa katika mambo ya takwa ni alistidadu biyawm rahil, kujiandaa kwa ajili ya siku ya mwisho ya kuondoka, nayo ni kujiandaa kwa mauti. Kujiandaa huku wenye waja Allah ni kuihesabu kila mtu nafsi yake, nini amefanya na nini hakufanya, wapi alikosea na wapi alipatia. Je, mwenendo wake wa maisha unamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala au haumridhishi? Majawabu ya masuala haya hakuna atakayeyatoa isipokuwa nafsi yako. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar kabira walhamdulillahi hamdan kathira. Enyi waja Allah, hakika siku yetu hii ya Idi ni siku ya furaha na bashasha, ni siku ya raha, ni zawadi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutunukia baada ya sisi kumtumikia muda wa mwezi mzima kuzitengeneza nafsi zetu. Basi enyi waja Allah, ni vyema pia kujuzana namna gani siku yetu hii tuisherehekee, namna gani siku yetu hii tuipokee, namna gani siku yetu hii tuitumie. Ni katika mazoea ambayo yamezoeleka katika jamii zetu kwamba siku yetu hii ya Idi ni siku ya kwenda katika viwanja, ni siku ya wanawake kujiachia na mapambo, ni siku ya watoto kwenda kuzurura, ni siku ya viwanja Allah, ni siku ya viwanja ambavyo ndani yake kunatekelezwa maasi ambayo yanamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchezwa kamari na kupigwa miziki na kufanyika mabalaa ya zinaa na mengine. Haya ni mambo ambayo yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni kinyume kabisa na maelekezo ambayo tumeelekezwa na dini yetu ya Uislamu kuipokea na kuyafanya katika siku yetu hii. Enyi waja Allah, kwa hakika tumedumu katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala muda wa mwezi mzima, na kwa sababu hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutunukia zawadi yetu hii. Afala nakunu ibadan shakirin, hivi hatui waja wenye kushukuru? Je, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa kumwasi? La wa alf la. Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutekeleza amri zake zote ambazo ametuamrisha na kuacha kila aina ya makatazo ambayo ametukataza. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar kabira walhamdulillahi hamdan kathira. Enyi waja Allah, katika mambo ambayo dini yetu inatuelekeza kuyafanya katika siku yetu hii na kuipokea Idi yetu, jambo la kwanza kabisa ni kushikamana na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujitenga na makatazo yake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala maisha yetu haya yote na lengo kubwa la yeye kutuumba sisi kutuleta katika ulimwengu huu ni kumwabudu pekee. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi tu. Na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna msimu maalum, bali ni siku zote. Na siku yetu hii ni siku ya kuzidisha yale ambayo tumeyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ametuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na ili mkamilishe idadi na mtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukuongoeni, ili muwe waja wenye kushukuru. Kwa jambo la kwanza, ndugu Waislamu, linalohusiana katika siku yetu hii ni kushikamana na amri zote za Allah Subhanahu.
Mbali nafsi zetu na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar kabira, walhamdulillahi hamdan kathira. Enyi waja Allah, katika mambo ambayo tunapaswa kuyafanya katika Idi yetu, katika siku yetu ya leo ni silatu rahim, kuunga ukoo. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na kitabu chetu cha Qur'an Karim kinatuongoza katika jambo la kuunga ukoo. Na kuunga ukoo sio tu kuunganisha nasabu kwa kusema mimi ni ndugu na fulani na fulani ni ndugu yangu, bali ni kuendeana na kujuliana hali na kuliwazana endapo tutakuwa na matatizo, na kufarijiana na kuongozana na kukumbushana ili sote tukae katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ametuambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Enyi watu, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutokana na nafsi hiyo mwenza wake. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akatoa kutoka katika nafsi hizo mbili wanaume wengi na wanawake. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye mnaombana kwa ajili yake. Wal arham, na ogopeni kukata ukoo. Inna Allaha kana alaykum raqiba, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu ni mwenye kuyajua mambo na kuyaona. Enyi waja Allah, hakika jambo la kwanza kabisa katika kuunga ukoo, anayestahiki wa kwanza katika kuunga ukoo, birrul walidain, ni kuwafanyia wema wazazi wawili, ambayo amri hiyo ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, na ameifungamanisha na imani yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuambia, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, na amepitisha Mola wako na ameamua Mola wako na ameamrisha Mola wako asiabudiwe, msiabudu isipokuwa yeye, wa bil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili kuwafanyia wema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja aliulizwa kuhusu kuwafanyia wema wazazi wawili au kuhusu kufanya wema kwa watu, ni mtu gani ambaye anafanyiwa wema anastahili wema zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, man ahaqu nasi bihusni sahabati, ni mtu gani ambaye ana haki zaidi ya kufanyiwa wema na mimi? Qala ummuka, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam ummuk. Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala ummuk. Akasema kisha nani baada ya mama? Akasema mama. Kisha baada ya nani? Akasema mama. Qala thumma man? Qala abuk. Kisha nani? Kisha baba. Yote haya ni kuonyesha wazazi wetu wawili hawa wana haki juu ya shingo zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala ametupa fursa sisi waumini kwa rehema zake kwamba yeyote ambaye atakuwa anatekeleza birrul walidain, basi mambo yake Allah subhanahu wa ta'ala humwepesishia, na yeyote ambaye atakuwa anafanya kinyume na hayo, basi Allah subhanahu wa ta'ala mambo yake yatakuwa ni magumu pia. Enyi waja Allah, tuwakumbuke katika siku yetu hii wazazi wetu kwa kuwaombea dua, ikiwa wahai au ikiwa wametangulia mbele ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kufanya hivyo ni haki yao, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Atakapokufa mwanadamu hukatika amali zake isipokuwa kutokana na matatu: sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema anayemwombea dua mzazi wake. Na sisi bila shaka tunataka kuwa katika watu wema, na wamesema wanazuoni, kipimo kizuri cha kujua nafsi yako kwamba wewe ni mtu mwema, basi jiangalie namna gani unaombea dua wazazi wako, mara ngapi unaombea dua za wazazi wako, kwa Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, au waladin salihin yad'u la, au mtoto mzuri mwema ambaye anaombea dua. Enyi waja wa Allah, katika mambo ambayo tunapaswa kuyafanya, ni uzuri kuyafanya katika mwezi huu, katika siku yetu hii, kwa kuipamba siku yetu, atasadduq, ni kutoa sadaka kuwapa wale ambao wanastahili. Sadaka hizi, enyi waja wa Allah, tuzianzie majumbani kwetu, wal aqrabun, kwa waliokuwa karibu zetu, tuwape sadaka wake zetu, tuwape sadaka watoto wetu, tuwape sadaka jamaa zetu, kisha na wanaofuatia na wanaofuatia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutoa hofu juu ya jambo la kutoa sadaka kwa kutuambia, ma naqasa malu min sadaqa, hakika ya mali haipungui kwa kutoa sadaka, bali kinyume chake mali hiyo itakuwa inazidi. Basi enyi waja Allah, siku yetu hii tuingizeni furaha kwa watu wetu, watoto wetu, majirani zetu na Waislamu wenzetu kwa kutoa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar kabira, walhamdulillahi hamdan kathira. Enyi waja Allah, katika mambo ambayo pia tunapaswa kuyafanya katika siku yetu hii ni kujitenga na maasi ambayo maasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maasi yetu haya au maasi yatakayofanywa basi yataporomosha amali zote ambazo mja amezitekeleza katika mwezi wote wa Ramadhani. Ni sawa sawa na mtu ambaye atakuwa amefanya juhudi kubwa ya kujenga kisha akachukua dakika chache tu kuvunja jengo ambalo amelijenga. Na katika maasi ambayo yamezoeleka kufanyika katika jamii yetu ni kuhudhuria katika viwanja ambavyo kuna maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya aina mbalimbali kama miziki, wanawake kwenda uchi, michezo ya kamari na mingine ambayo na sura ya uzinifu wa kila aina. Mambo haya ni mambo ambayo yanaleta ufisadi katika jamii zetu, mambo ambayo yanatuharibia jamii yetu, mambo ambayo yanatufanyia maisha yetu yawe mabaya na magumu, tuishi katika hofu ya kila mmoja kuhofia familia yake isije ikadhurika na mabadiliko haya. Imekuwa sasa ni kawaida kusikia katika vyombo vyetu vya habari, maredio na matelevisheni na mitandao mbalimbali vitendo vya udhalilishaji ambavyo Uislamu, dini yetu ya Uislamu tayari imeviwekea sheria. Lau kwamba tungezifuata sheria hizo, basi tusingelisikia habari hizo ambazo zimezoeleka sasa masikio yetu kusikia kila siku: ubakaji, udhalilishaji, wizi, ukabaji na mingine. Haya mambo, ndugu Waislamu, ni mambo ambayo tumeyachuma kwa mikono yetu. Ili jamii yetu isiharibike, basi turudini katika mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo tumeyapata katika mwezi wa Ramadhani. Kila mmoja aanze na nafsi yake, kisha afuatishie watu wake. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmeamini, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokana na moto. Enyi waja Allah, tuna wajibu wa kufikisha kwa watu wetu na majirani zetu na Waislamu wenzetu amri hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukaa mbali na kila aina ya maasi ambayo yanaonekana kwa kimazoea kwamba ni kawaida na ni ada na katika njia moja ya kusherehekea siku yetu hii adhimu, bali njia hizo sizo njia ambazo tumeongozwa na dini yetu ya Uislamu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar kabira, walhamdulillahi hamdan kathira. Enyi waja Allah, hakika katika maisha yetu haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujalia katika stage ambazo tunapita na stage muhimu katika maisha yetu ni ujana. Na ujana ni neema kubwa, enyi waja Allah, neema ambayo tutakuja kuulizwa siku ya Kiyama, kila mmoja kwa namna ambayo atakuwa ameuchakaza ujana wake. Siku ya Kiyama hautaondoka mguu wa mja kabla ya kuulizwa maswala, na moja katika ambayo ataulizwa an shababihi fima abla, kuhusu ujana wake, katika kitu gani ameuchakaza ujana wake, ujana wake ameutumia katika jambo gani. Na ni uzuri leo katika munasaba wetu huu, mjumuiko uliokuwa mkubwa ni mjumuiko wa vijana kuliko wazee, na mjumuiko uliokuwa mkubwa ambao unakwenda katika viwanja vya kusherehekea Eid Enyi vijana, chukueni ujumbe huu muufikishe kwa kila ambaye anastahiki kufikisha ujumbe huu, kila ambaye anastahiki kufikishiwa ujumbe huu. Ujana ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuitumie vizuri, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kuutumia ujana huo kabla haujaondoka. Ightanimu khamsan qabla khams, fanya upesi, fanya haraka kuvitumia vitano kabla ya vitano. Kimoja katika hivyo vitano, shababaka kabla haramiki, ujana wako kabla ya uzee wako. Enyi waja Allah, hakika vijana ni mihimili na nguzo muhimu ambazo zinabeba jamii ya Uislamu, zinabeba jamii ulimwengu mzima, kwa sababu vijana wote au sehemu nyingi ya maendesho ya ulimwengu huu yanaendeshwa na nguvu za vijana. Sasa vijana wetu ambao ni vijana wa Kiislamu, enyi vijana wa Kiislamu, turudini katika mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumfanye Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiyo kigezo chetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi kutoka kwa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chema kwa wale ambao watakuwa wanamwamini Allah na siku ya mwisho na wanategemea na wanamtaja Allah na kumkumbuka kwa wingi. Basi jiulize ewe kijana, kwa nini humfanyi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio kigezo chetu? Kwa nini uchukue vigezo vya usanii na wachezaji mipira na watu mbalimbali ambao wanaelekeza ulimwengu kuwa wao ndio vigezo katika maisha yetu? Enyi vijana, hakika njia mnayopita kumkiuka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuchukua vigezo kwa wasiokuwa sio Waislamu, huku ni katika kujiingiza katika maangamizo. Katika mambo ambayo yamezoeleka kwa vijana kuwaiga ambao waliokuwa si Waislamu ni mikato ya nywele, kuvaa mavazi ambayo hayastahili kuyavaa, suruali huvaliwa chini ya kiuno na suruali huchanwa kuonekana uchi wa mwanamume, na kukatwa nywele na kufugwa aina mbalimbali za mifugo, ima kwa kumwiga mchezaji wa mpira au mwanamuziki. Ewe kijana, tanabahi na tahadhari, yafuate mafunzo ya uliyopata katika mwezi wa Ramadhani na urudi ili uwekeze ujana wako katika kuinyanyua dini yetu ya Uislamu. Itumie nguvu yako katika kunyanyua dini yetu ya Uislamu. Isome dini yako ya Uislamu, yafuate maelekezo ambayo umepewa katika dini yako ya Uislamu, ili maisha yako yawe katika njia iliyonyoka, na ujana wako utakapokuja kuulizwa majawabu yako yawe ni majawabu mepesi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi hamdan kathira. Enyi waja Allah, Uislamu pia unatufunza umoja na mshikamano na mapenzi katika jamii yetu. Haipendezi wala haileti picha nzuri kuonekana umma wa Kiislamu ni umma unaogawanyika kwa sababu tu ya mitazamo ya kirai katika mambo ya dini. Haipendezi wala haistahiki kwamba umma wetu huu uchanwe chanwe kwa ajili ya rai ya mtu mmoja au wawili na kuangamiza wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wala msifarikiane. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, wala msigombane, msizozane, mkafeli na ikaondoka nguvu yenu. Enyi waja Allah, tuangalie umma wetu wa Kiislamu leo. Je, upo katika hali ambayo inaridhisha? Upo katika nguvu ambazo nguvu hizo tumepewa na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, au tunaishi katika udhalilifu na udhaifu na uduni ambao unatupelekea katika ugumu na wengi kupotea katika njia iliyonyoka na kuingia katika mambo yasiyofaa? Enyi waja Allah, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bisahri walhumma. Mfano waumini katika kupendana kwao na kuoneana huruma kwao ni sawasawa na mfano wa kiwiliwili kimoja. Kitakapokutwa kiungo kimoja tu na maumivu, Enyi waja Allah, kwa munasaba huu wa Idi yetu ya leo, tuwafikirie na tuwakumbuke Waislamu wenzetu kote ulimwenguni ambao wanafikwa na madhila na dhulma na ujabari ambao wanafanyiwa na waliokuwa sio Waislamu kwa sababu tu ya udhaifu wao na kutokuwa na nguvu za kidunia. Tuwakumbuke ndugu zetu wa Palestine, tuwakumbuke Waislamu wenzetu wa India, tuwakumbuke na Waislamu wengine duniani wanaonyanyaswa na nguvu za dola ambazo nguvu hizo ni nguvu za tughiani. Enyi waja Allah, tusimame na Waislamu wenzetu. Kama hatuna nguvu ya kusimama kwa silaha, basi tuifanye dua ndiyo silaha kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kushirikiana na wenzetu kwa kuombea dua. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awaondoshie dhulma, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awapelekee neema ya amani kama tuliyokuwa nayo wakati huu, na kusherehekea Idi yetu kwa salama na amani. Enyi waja Allah, zihesabuni nafsi zenu kabla haijafika siku ya kuhesabiwa. Enyi waja Allah, hesabu nafsi yako kabla siku ya kuhesabiwa. Bali al-insanu ala nafsihi basira, bila shaka mwanadamu juu ya nafsi yake ni mwenye kuijua zaidi. Je, Ramadhan imekufunza au imeingia na kutoka bila kubadilika? Ikiwa imekufunza basi shikamana na mafunzo hayo, na ikiwa haijakufunza basi ujue kwamba upo katika hasara ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja hasara hiyo kwa kusema raghima anfun, raghima anfun, raghima anfun, amepata hasara, ameangukia pua, ameangukia pua. Ni nani huyo? Man dakhala Ramadan wa kharaja thumma lam yudhif minhu shay'an, yule ambaye imeingia Ramadhani kisha ikatoka, au ameingia katika Ramadhani kisha akatoka kama alivyoingia, nafsi yake haikubadilika, mawaidha aliyosikia hayakumgusa, wala mafunzo ya Ramadhani hayakumuelewesha, basi hiyo ni hasara kubwa. Ikiwa upo katika hao waliopata hasara hiyo, basi rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, milango yake iko wazi na ametangaza waziwazi kwa kusema wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, kwa hakika mimi ni mwingi wa kusamehe kwa yule ambaye atatubu na akaamini na akafanya mema kisha akathibiti katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar kabira walhamdulillahi hamdan kathira. Enyi waja Allah, tuisherekeeni siku yetu hii kwa kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata amri zake na kuacha makatazo yake, na tuisherekeeni siku yetu hii kwa kuzihifadhi familia zetu, watoto wetu na kuwaongoza wao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwatizame vizuri watoto wetu wanaotoka kwa ajili ya kwenda kusherehekea siku yetu hii, wasije wakatoka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa unawaona na umeridhia. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mmoja kati yenu atakuwa ni mas'ul kwa kile ambacho anakichunga. Mume amwangalie mkewe, baba awaangalie wanawe, kaka awaangalie ndugu zake, na kila aliyekuwa na mas'ul juu ya mwenzake atimize masulia yake juu yao. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar kabira walhamdulillahi hamdan kathira. Enyi waja Allah, tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie saumu zetu. Tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu njema. Tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika njia yake. Tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe radhi zake ili tupate mafanikio yetu ya dunia na akhera. Hadha wasallu wasallimu ala imam al-mursalin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin. وقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف، الطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.